Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo hayako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii tunazungumzia na kuletea update ambapo hii ya leo inahusiana na wasanii wawili kutoka Tanzania, Dar es Salaam 255, ambao wasanii hao wanatoka katika tasnia ya sanaa lakini idara tofauti tofauti, ambapo tutakuwa tukizungumzia kwa upande wa Bongo Flava na pia vile vile tutakuwa tukigusia msanii mwingine kutoka katika Bongo Movie. Hapo tunamzungumzia moja kwa moja Omari Nyembo na Steve Nyerere. Omari Nyembo ambaye anafahamika kwa jina la Ommy Dimpoz. Sasa Ommy Dimpoz ni kwamba hivi karibuni alipatwa na matatizo kama watu wengi wanavyofahamu kuhusiana na swala lake la koo. Alipata matatizo ya koo na akaenda kufanyiwa operation Kenya, South Africa and then Ujerumani, lakini amerejea na anaendelea vizuri na ameachia ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Ni Wewe na imepokelewa vizuri sana. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba kuna msanii mwingine kutoka Bongo Movie ambaye anakwenda kwa jina la Steve Nyerere, ambapo Steve Nyerere yeye alizungumzia suala zima la ugonjwa wa Ommy Dimpoz na akasema kwamba Ommy Dimpoz hatoweza tena kuimba kutokana na ile tatizo ambalo amelipata, ni kwamba amepata tatizo la koo, kwa hiyo hatoweza tena kuimba, kitu ambacho kimeibua hisia kali sana kwa mashabiki na watu wengi sana walikuwa wakimfuata Steve Nyerere na kuongea kumsemea maneno ya hapa na pale, kitu ambacho kilimfanya Steve Nyerere akaamua kwenda kuomba msamaha kwa Ommy Dimpoz. Na kwa bahati nzuri basi Ommy Dimpoz amemsamehe Steve Nyerere, na kitu ambacho kimemfanya Steve Nyerere awe na furaha sana. Msanii huyo wa filamu amefunguka baada ya kumuomba radhi msanii mwenzie wa Bongo Flava Ommy Dimpoz kufuatia kauli yake mbaya ambayo alisema kwamba Ommy Dimpoz hataweza kuimba tena miezi michache iliyopita. Sasa msanii huyo amesema kuwa kwa furaha yake baada ya Ommy Dimpoz kumsamehe ilitoka moyoni kabisa, na ameeleza yeye ni shabiki namba moja wa mwanamuziki na mziki wa Ommy Dimpoz. So that's it. Kutoka kwenye matatizo ya hapa na pale mpaka kuwa shabiki moja kwa moja wa Ommy Dimpoz, huyo ni Steve Nyerere ameweka wazi swala hilo. Na wewe pia unaweza kudondosha maoni yako kuhusiana na swala hili unalolisikia hapa la Steve Nyerere na Ommy Dimpoz. Dondosha maoni yako katika comment section, nitakuwa nikisoma kila comment na kureplay kila comment nitakayokuwa naiona, na pia vile vile kuwa karibu nasi kwa ajili ya story nyingine ambazo zina trend kwa upande wa East Africa, Afrika na duniani kwa ujumla. Kuwa karibu nasi kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.